Hamna, niko hapa nakusubiri, njoo kidogo tuonane.
Sana angalau kukwamua hili wimbi, lakini lile tunalokwamua tunaomba tukikwamua sehemu yetu tushike mkono ifike sehemu nyingine. La mwisho ni kushukuru kwa ujio wako. Kiukweli mama ni mama ni mama ni mama.
Kama tunakuta watu wasioweza kusikia vizuri, itatubidi tutumie ishara ya lugha, lugha ya ishara. Sasa hapa kuna tatizo. Kama sheria imebainisha, basi tunaomba ulifikishe kwenye wizara yako pendwa ili iweze kutekelezwa katika swala zima la ujumuishwaji.
Hapo mtaa wa Misheni, kata ya Mwibona, wilayani Kasulu. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda mrefu shirika la Kasulu Humanitarian Organization yani KHO lilidhamiria kuwakutanisha watu wenye mahitaji maalum pamoja na watu mbalimbali, ikiwa ni moja ya malengo mahususi ya shirika juu ya kuwapa faraja sambamba na kuondoa mila potofu kwa jamii dhidi ya utengwaji wa watu wenye mahitaji maalum. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru hili limefanikiwa kupitia hafla hii fupi ya tule na kunywa na watu wenye mahitaji maalum. Aidha, kupitia hafla hii ni imani yetu kuwa tutaimarisha umoja, amani, upendo, ujumuishwaji na mshikamano baina ya watu wenye mahitaji maalum na wadau mbalimbali kama serikali, taasisi binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, wafanyabiashara, dini mbalimbali pamoja na jamii kwa ujumla katika utekelezaji wa shughuli za shirika. Aidha, tumebaini changamoto kadha wa kadha zinazokwamisha katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za shirika katika suala la ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu kama ifuatavyo. Moja, magongo yani elbow 10 zenye thamani ya 200,000. Namba 2, fimbo nyeupe yani white cane ambazo ni 10 zenye thamani ya shilingi 400,000. Viti mwendo 4 vyenye thamani ya shilingi milioni 2. Lugha ya ishara, nafikiri aliyetangulia ambaye ni program manager alikuwa alishazungumzia hili kwamba lugha ya ishara yani sign language kutowekwa kwenye mitaala ya shule.
Nyingi huwa tunawasahau watu ambao wana uhitaji. Hii ni msimu wa sikukuu, ni msimu wa Christmas, lakini si kila mtu anapata neema ya kuweza kusherehekea au hata kupata mlo wa tofauti ili akaona kwamba huu ni msimu tofauti na siku nyingine. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa moyo huo wa kuwathamini watu wenye uhitaji. Watu wenye uhitaji ni watu muhimu katika taifa letu, na kimsingi unapokuwa na mahitaji maalum, unapokuwa na ulemavu, sio kikwazo cha wewe kufanya shughuli. Tumeshuhudia watu wengi ambao wana mahitaji maalum wakiweza kufanya vizuri tena zaidi hata wale ambao hawana mahitaji maalum. Tumeshuhudia katika serikali ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunao viongozi wa ngazi za juu katika uongozi ambao ni watu wenye mahitaji maalum, na kwa hakika wamekuwa wakifanya kazi zao kwa kujituma, wakifanya kazi zao kwa uzalendo na kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi watu wenye ulemavu, na katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanakaribia kujiandikisha masomo mwakani, ambapo tutaanza tarehe 10 mwezi wa kwanza, tuwape nafasi watoto wenye ulemavu waende shule, tusiwafungie nyumbani. Lakini swala la lugha ya alama limezungumzwa, ili niwahakikishie tunalifanyia kazi vizuri, na tumeanza kulifanyia kazi kama miaka miwili mitatu iliyopita. Kuna kipindi ambapo matokeo ya mtihani ya shule ya wanafunzi viziwi kule Njombe yalikuwa mazuri, na tukaona kwamba changamoto mojawapo ilikuwa lugha ya alama ya sayansi. Kwa hiyo tangu kipindi kile serikali imekuwa Kunakuwa na wakalimani. Kwa hiyo niseme tu kwamba mliyosema kwenye risala nimeyachukua na niungane na mkurugenzi wa Dakamu Investment kumshukuru kwa kuwezesha swala hili ambapo tumeambiwa amefadhili chakula na vinywaji. Nikasema lakini watu wa KHTO na mimi wamenisahau mama yenu, mliniomba mchango na mimi nimewezesha, nimewachangia shilingi 500,000. Kwa hiyo na mimi pia.
Shangwe na furaha. Asante sana, asante sana.
Shirika hili ni shirika lililoanzishwa kwa lengo na mahususi kwa kazi ambazo tunazitekeleza nne, ambazo ni kulinda na kukuza haki za watu wenye ulemavu, kutoa msaada wa usaidizi wa kisheria, kupinga ukatili wa kijinsia na kulinda na kuboresha maisha ya watoto. Siku ya leo tulikuwa na event inaitwa Tule na Kunywa na Watu Wenye Mahitaji. Endelea kutoa wito kwa asasi mbalimbali na taasisi mbalimbali na jamii nzima kwa ujumla, kwa wale watu wasiokuwa na ulemavu, kwamba wawachukulie watu hawa wenye ulemavu ni binadamu kama walivyo wengine, wanastahili kupata haki zao za msingi kama wanavyostahili kupata watu wengine. Ndiyo maana sisi kama shirika tumeamua kusimama kidete katika kuhakikisha tunaendelea kuwapa nafasi katika majukumu mbalimbali, ikiwemo majukumu ya ofisi yetu. Na unaweza kuona katika ofisi yetu tunao watu wenye ulemavu ambao ni watendaji wakubwa sana, na ukiwapima, ukiwalinganisha na watu ambao wana utendaji ambao hawana ulemavu, utagundua ni nafasi gani au ni uwezo gani walionao katika swala zima utendaji katika taasisi yetu.
Binafsi nimefurahi sana, nimefurahi kuwepo katika siku hii ya leo na napenda tu kuwapongeza na kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la KHO Tanzania, Kasulu Humanitarian Organization, kwa kuweza kufanya tukio hilo ambalo limefanyika katika siku ya leo. Binafsi nimeona ni upendo wa dhati hasa katika siku hizi za sikukuu. Wengine tulikuwa unaweza usiwe na sehemu ya kwenda kufurahi pamoja na watu wenzako, lakini leo tumekutanisha pamoja, tumefurahi. Napenda tu kuambia kwamba waendelee kuwa na moyo huu huu, na nipende kumshukuru mama ambaye alikuwa ndo mgeni rasmi Ndalichako, kwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya leo. Sisi tumefurahi. Jambo lingine ambalo mimi naweza nikaiomba serikali kulingana na matatizo tulionayo ama changamoto tulizonazo sisi ni kwamba ufuatiliwaji hasa katika maisha yetu ya kila siku hapa nchini tunapokaa. Unaweza kukaa hapa lakini kuna watu wengine wamesahaulika, wapo walemavu ambao wapo kijijini hawajulikani walipo. Yaani wafuatilie zaidi, wawe bega kwa bega na watu wenye mahitaji maalum.
Hamna, nipo hapa na njoo kidogo tuonane.